Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Naam, hapa itabidi turefushe, tufupishe fupishe, pia mukaddima tuifupishe haraka haraka. Maana time tena. Sawa. Afika katika abiyati asema Sheikh rahmatullah alayhi, sami'un al-basir wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tantadhimu. Sio? Tukasema na ana sifa saba, lahu sifatun sab'atun tantadhimu, na ana sifa saba ambazo yani zimepangika. Na hapa anakusudia sifat zinaitwa sifat maanawiya, zinaitwa sifat maanawiya, na ndo hizi atazitaja hapa. Asema naam, takwinia ndo hizo zile kaunuhu gadiran kala kana.
Taukinia, taukinia, taukinia.
Asema fagudratun iradatun sam'un basar hayatun ilmu kalamun istamar. Fagudratun ni qudra, irada ni kutaka, sam'un kusikia, basarun kuona, hayatun uhai, ilm na kalam yani na maneno, istamar yani maneno inaitwaje? Istamarra ay ghair munqati'a. Hizi hakuna wakati zimekuwa munqati'a. Hizi zinaitwa sifat maanawiya. Hapa ishkali sisi tulionayo, mtu kidogo aweza kuwa amechanganyikiwa. Sisi tumetaja hizi sifa tukasema maujudun, qadimun, baqi, yani huwa maujudun, huwa qadim, huwa baqi, huwa mukhalifun lilkhalqi wa huwa qaimun wa wahidun wa hayy.
Ghani.
Qaim ghani mmoja hiyo, qadir, muridun, alimun bikulli shay, kisha samiun, basir na mutakallim. Hizo 13. Hizo 13. Kisha zikaongezwa hizi saba. Qudratun. Sasa mtu anasema si kule ushasema hii ni qadir. Tukwambia hii qudra. Hapa kihakika ndugu zanguni kuna khilafu hata baina ya Ashaira na nani na Maturidia. Kuna khilafu hata baina ya Ashaira na nini na Maturidia. Sasa khilafu yenyewe tutaisoma katika vitabu vingine. Hapa tu ujue hizi sifa saba ziliongezwa zina alaka fulani na zile sifa za qadir. Huwa qadirun falahu sifatul qudra. Huwa qadirun, Allah qadir, walahu sifatul qudra. Yani maanahu kaunuhu ايش? Qadiran. Sawa? Huwa muridun, yeye anataka, falahu sifatul irada. Sawa?
Yaani yuko nao na pia ana hiyo
Yani yeye ni murid na pia ana sifa ya nini? Ya irada. Sasa hapa kuna khilafu kusema ukweli. Sisi Ashaira takriban yani mutaakhirina wa Ashaira ndo hizi wameziongeza. Hizi kaunuhu kadha, kaunuhu kadha, kaunuhu kadha, kaunuhu kadha. Na Maturidia pia nafikiri wanazithibitisha, lakini itakuja inshallah katika vitabu vingine. Sawa? Itakuja. Hii si mahali pake. Wewe jua tu hizi na
katika mtawala.
si hata mutawalat. Inshallah labda kitabu cha tatu. Yani manake baada ya hii sisi tutasoma kile cha babake Habibu, Durusu Tauhid, pia kile ni halakati kidogo. Kisha baada yake sasa tutaingia kwenye kitabu kingine chaitwa Dardir ama Al-Kharida Al-Bahia. Pale labda ndo tutaingia kwenye hii khilafu kidogo kwa kuigusia, kisha kitabu kingine itakuwa sasa kwa undani. Almuhim asema fagudratun iradatun sam'un basar hayatun ilmu kalamun istamar. Sawa. Kisha asema wajaizun bifadlihi wa adlihi. Kabla ya kufika hapo jamani, hizi sifa za Mwenyezi Mungu ambazo tumezitaja asifat alwajiba tangasimu ila arba'ati aksam. Sawa? Tangasimu ila arba'ati aksam. Hizi sifa zinagawanyika aina nne. Sawa? Aina ya kwanza kuna sifa inaitwa sifa nafsia au sifat nafsia. Sifat nafsia. Hii ni sifa moja tu. Alwujud. Hii ni sifat nafsia, alwujud. Tukisema sifat nafsia manake ni sifa ambayo haiongezi kitu chochote. Yani ni sifa ambayo dhatu, yani ile nafsi yake si ni maujud. Tukisema ati huwa maujud, yani manake hii ni sifa ndio ile ile nafsi yake. Hakuna ati kitu kingine. Kama ukisema qadir, huwa qadir, sio? Qadir huwezi kusema qadir ni ile ile nafsi yake, la. Nafsi yake kisha uongeze maana fulani ambayo ni qudra. Tuko pamoja? Lakini ukisema huwa maujud, hakuna sifa iliyoongezeka, ni ile ile nafsi yake, خلاص huwa maujud. Ndio ikaitwa sifa nafsia. Kisha sifat salbia. Kuna sifat salbia. Sifat salbia ni sifa kutoka neno salbe. Asalbe bimaana an-nafi, sawa? Asalbe bimaana an-nafi. Yani sifa za kukanusha. Sifa za kufanya nini?
Za kukanusha. Na hizi sifa za kukanusha ni zile sifa ambazo maana yake inakanusha kitu ambacho ghair laiq billah. Ghair laiq billah. Mfano ukisema qadim, nini maana ya qidam? Hamutalii. Lakini nini maana ya qidam?
ولم يسبقه العدم.
Ona, ma lam yasbiqhu adam, au waweza kusema ma la bidayata lahu.
لا
Yani yote utaona ni la la. Haya, nini maana ya albaqi?
لا يأتيه العدم.
Yani ma la nihayata lahu. Si ushaona ni nini hiyo? Ni la la, una nafi, unakataa kitu. Sawa. Nini maana ya mukhalifun lilkhalqi bil itlaqi?
سنة خلفنا
Ha? Yani la yushbihu man.
الخلق.
Si tumeelewana hapa? Ona, hizi ni sifat zinaitwa sifat salbia. Sifat salbia maana yake ni sifa ambazo zimekuja kukanusha, zinakanusha ma la yaliqu bihi jalla jalalu. Sawa. Kisha kuna sifat almaani, kuna sifat almaani, sifa za kimaana. Sasa hizi ni saba, afwan sita.
صفات المعاني.
Sifatul maani. Hizi ni saba, afwan. Hizi sifatul maani ni saba. Hizi kwa nini zimeitwa sifatul maani? Maanake zinaongeza maana fulani zaidi ya wujud. Zinaongeza maana fulani zaidi ya nini? Wujud. Mfano ukisema qadir, yeye ni maujud na yeye ni qadir, yani ana uwezo, sio? Yeye ni qadir maanake ana uwezo. Hii ni maana ziada an ish? Anil wujud, sio? Nafsi al-kalam murid wa alim ila akhir al-amri. Hizo ni saba. Saba, ama afadhali tungepia tungezitaja sifat nafsia kama tulivyosema ni maujud. Sawa?
موجود.
Maujud. Hiyo ndio sifa nafsia. Kisha sifat as-salbia ni qadimun, baqi, mukhalifun lilkhalq, qaimun. Yani manake qaimun, manake qaimun bidhatihi ndio ghani. Hiyo qaim na ghani ni moja jamani.
إيه السلبية؟
Sita, salbia sita. Kisha wahidun na hai. Salbia qadimun, baqi, mukhalifun lilkhalqi, qaimun, wahidun, hai. Si hizo za kufuatana mpaka kwenye hai, hizo ndo nini? Mpaka kwenye hai, kwenye abiati kutoka kwenye qadim mpaka kwenye hai, hizi zinaitwa sifat salbia. Kisha sifat maani, sifatul maani ndio qadir, muridun, alimun bikulli shay, sami'un, albasir. Qadir, murid, alimun bikulli shay, sami'un, albasir walmutakallim. Tamam. Hizi ukizihesabu sifat inaitwaje? Sifat salbia ni tano, mimi ghafilika. Maana ni tano na moja ni sita, saba, sawa. Sifat salbia ni tano. Takuwaje tano? Sawa. Tano na moja ni sita. Yaani maana nafsia ni moja, sio? Kisha tano ni salbia. Mimi nimesema sita, ni tano afwan. Nafsia ngapi? Moja. Kisha uongeze tano salbia. Zinakuwa ngapi? Kisha uongeze saba maani. Sifatul maani. 10 na ngapi? 13. Kisha saba kutimiza 20. Saba ni zile kaunuhu qadiran. Sawa, kwa hivyo ni sawa, ni tano si sita, nimeghafilika.
Sasa ni qadim, baqi, mukhalif.
Sawa, Qadim, baqi, mukhalifun lil khalqi.
Aha,
Kisha qaim,
ghani, qaim wahid, hai,
qaim wahid. Hai inaingia kwenye nini?
معانا.
Sifatul maani. Hai ni katika sifatul maani.
paka wahid.
Mpaka wahid. Manake hai kweli, hai si salbia, sio? Hai ni maanawia. Hai, qadir, murid, alim, sami', basir, mutakallim. Saba hizo. Hizi ni sifatul maani. Kisha sifat maanawia ndo zile kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu hayyan, kaunuhu aliman, kaunuhu mutakalliman. Madhbut?
Hiyo sifa gani?
Sifat maanawiya. Ya tatu ni sifatul maani. Najua hapo zimewachanganya.
Sifat maani
Maani na maanawi.
Tofauti. Sifatul maani na maanawiya. Ona hizi sifat maanawiya hizi asili yake ni sifatul maani. Sawa, ndio nikamwambia hapa kidogo kuna khilafu. Kuna watu wanasema la, hakuna ya akhi, Mbona kusema kaunuhu qadiran kaunu ile ile kuwa huwa qadir khalas yakfi. Mbona kusema tena lahu qudra lahu kadha? Sawa, lakini kama nilivyowaambia yani kuna khilafu kidogo, la bas alan la yahumuna hadha. Sawa. Gala wajaizun bifadlihi wa adlihi tarku li kulli mumkinin ka fi'lihi. Hii ndio beiti ambayo ilifanya mpaka niudhike. Akina wauliza nyinyi faslu rabi na beiti hii hamjui maana yake, ajibu yani. Wajaizun bifadlihi wa adlihi. Sasa yeye anazungumzia as-sifat al-jaiza, anazungumzia sifa jaiza. Ndio nakwambia wajaizun, yani hapa sasa anazungumzia sifa jaiza. Jaiza hapa maana yake ni nini?
جائز، فجائز لله
Sifatu jaiza,
Nini maana ya jaiza hapa? Ukisema sifa jaiza yani maana yake ni
yani inawezekana akuwa nao na inawezekana hatakuwa nao.
فعله وتركه.
Hii sifa jaiza ni ile jaiza bi khilafi alwajiba. Tulisema hizi sifat wajiba maana yake nini?
واجب شرعية.
Wewe. Hizi sifat wajiba 20 niliwaambia kwa nini zimeitwa wajiba?
Aqlia.
Ni wajiba aqlan, kiakili, akili yako haikubali isipokuwa hizi sifa lazima ziwepo. Sasa tukisema jaiza maana yake akili inasema yaweza kuwepo na yaweza isi.
Siwepo.
Haya.
Hiyo wajibu wa kwanza ilikuwa ni nini?
Asema wajaizun bifadlihi wa adlihi, na katika sifa ambayo ni jaiz kwa Mwenyezi Mungu ni kwa fadhila zake na uadilifu wake.
Wala
Afanye nini? Tarkulli kulli mumkinin ka fi'lihi, ni kuacha kila kinachowezekana kama vile kukifanya. Yani yeye kufanya na kuacha ni sawa sawa, ni sawa.
ni jaiz.
Tuko pamoja, ni jaiz. Sawa? Kufanya na kutofanya ni jaiz kwa Mwenyezi Mungu. Anaweza amua akuumbe wewe, anaweza amua asikufanye nini? Asikuumbe. Hadha jaiz. Jaiz lillahi jalla jalal. Sawa? Kisha sasa ataingia katika manabii, anasema alwajibu fi haqqi rusuli walmustahil waljaiz. Anasema arsala anbiya dhawi fatana. Tutaingia sasa, hizi ni nubuwati. Ilahiyati ni kama amemaliza, ingawa yeye atarudi bado. Ilahiyati ni kama amemaliza, lakini bado atafanya nini? Atarudi. Msiwe na wasiwasi, atarudi hapo. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Arsala anbiya dhawi fatana bisidqi wat-tablighi wal-amana wajaizun fi haqqihim min aradhin bighairi naqsin ka khafifil maradhi. Taendelea kesho kidogo kidogo inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.